Ahlan wa sahlan marhaban bikum ayuha al-islam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tupo katika tafsiri ya ndoto na leo hii tutizama tafsiri ya ndoto ya nyumba. Katika ndoto yako ukiwa umeiota nyumba, nini maana yake? Unafahamishwa nini ukiota kwamba nyumba yako unaibomoa, ama ukiota kwamba nyumba yako ni ya dhahabu, ima ukiota nyumba yako unaifanyia ujenzi na kadhalika na kadhalika, nini maana yake? Tutazama tafsiri hizo zote hapa. Hivyo basi, kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii ama kutazama chaneli hii, basi usiache kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata taarifa na maarifa katika tafsiri ya ndoto mbalimbali zinazotoka katika chaneli yetu hii. Ambazo hizo tunachukua marejeo kutoka kwa Shekhe Muhammad Ibn Sirin, mwanachuoni mkubwa amekubalika katika ulimwengu wa Kiislamu. Amewafasiria ndoto watu wengi ikiwemo Imam Shafi na waumini wengine mbalimbali katika zama zake. Naam, katika ndoto ukiota nyumba, nini maana yake? Nyumba yake mtu ina maana tofauti. Moja wapo katika hizo ni mke. Nyumba inawakilisha mke katika ndoto yako. Kama mtu anajiona kuingia katika nyumba yake katika ndoto, maana yake ni kwamba ataoa, au inaweza kumaanisha hatajamiana na mkewe ama atafanya tendo la ndoa na mkewe. Kujenga nyumba yake mwenyewe katika ndoto ina maana kwamba mgonjwa atapona ugonjwa wake. Ikiwa mtu umeota katika ndoto yako unajenga nyumba, basi hiyo inamaanisha kwamba kama una mgonjwa, basi mgonjwa huyo atapona mgonjwa huo. Ujenzi kama ni mgumu na kama ni wa kimila katika familia, na kwamba eneo hilo la ujenzi wa nyumba hiyo ikiwa pia kuna sehemu ya makaburi ama maziko ya wanandugu katika eneo hilo la nyumba hiyo ambapo unafanyika ujenzi, basi hiyo moja kwa moja italeta maana ya ama tafsiri ya kifo cha mgonjwa katika familia. Kama hakuna mtu ni mgonjwa katika nyumba hiyo, na ujenzi ukiongozana na muziki na sherehe katika ndoto, basi inamaanisha shida, mitihani na ugumu wa maisha. Naam. Na ikiwa katika ndoto yako umeota katika nyumba yako kuna sherehe ya harusi, basi inamaanisha kwamba utafunga ndoa. Na ikiwa kama tayari umeshafunga ndoa, basi maana yake utamuozesha binti yako. Kama mtu anajiona amefungwa au amefungiwa ndani ya nyumba katika ndoto, maana yake ni kwamba atapokea habari njema, au inaweza kumaanisha afya njema na mafanikio. Kama mtu anajiona kuibeba nyumba yake juu ya mabega yake katika ndoto, maana yake ni kwamba yeye anamhudumia mwanamke maskini au mke. Hata mhudumia mwanamke maskini ama mke, ama anafanya hivyo, au utakayemuota basi ndicho kitu anachokifanya. Hivyo kuibeba nyumba katika mabega ni swala ambalo haliingii kwenye akili, katika akili zetu za kibinadamu, lakini katika ndoto ni swala ambalo linawezekana na ni swala ambalo jepesi na ni swala ambalo linaweza likatokea hata wewe muotaji mwenyewe ukabaki unashangaa baada ya kustuka katika ndoto hiyo. Hivyo ndivyo ilivyo katika ndoto zetu. Kama mtu anaona nyumba yake ni ya dhahabu katika ndoto, maana yake ni kwamba itaungua moto. Ukiota nyumba yako ni ya dhahabu, basi fahamu kwamba, jua kwamba nyumba yako itaungua, itateketea na moto, itawaka moto nyumba yako. Hivyo jiandae na hilo, kuwa tayari kupambana na moto huo ili kuokoa na kunusuru endapo hilo swala litakuwa linatokea. Kama nyumba haina paa, haina roof au haina bati tuseme, ama nyumba haijafunikwa juu kwa bati, nyasi ama kufunika kwa namna yoyote, wengine wanafunika kwa zege nyumba zao, basi vyovyote vile itakavyokuwa, mtu aliyekuwa ndani akaweza kuona sehemu ya juu ya anga, kuona jua ama mwezi katika ndoto, inawakilisha ndoa ya mwanamke katika nyumba ile. Kutafungwa ndoa ndani ya nyumba hiyo, mwanamke ataolewa. Kama mtu anaona nyumba kubwa ndani ya nyumba yake mwenyewe katika ndoto, maana yake ni kwamba mwanamke mwema ataishi katika nyumba hiyo au kuhamia katika familia kwa kuwa na baraka. Ni jambo jema sana mwanamke mwema kuingia katika familia, kuwa naye, kwa sababu mwanamke ni mtu muhimu sana katika jamii, katika familia. Endapo atakuwa mwema, basi ni bahati kubwa sana. Ukiwa na mke mwema, basi ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekupa jambo au amekupa kheri kubwa sana. Na ukiwa na mama bora, basi Mwenyezi Mungu, mama mwema, basi Mwenyezi Mungu amekutunukia zawadi kubwa. Na ukiwa una dada bora, shangazi bora, bibi bora, basi ni jambo ambalo familia hiyo mtaishi katika neema kubwa, furaha. Hata kama mna kipato kidogo, basi maisha yenu yatakuwa ni maisha ya kumbukumbu, maisha ya upendo na maisha ya kuthaminiana na kukumbukana. Kinyume na hivyo, mwanamke muovu ni shida, ni balaa, ni janga katika familia. Mwenyezi Mungu atuepushe na mtihani huu, manake akiwa muovu basi anakuwa muovu kweli na inatisha. Mwenyezi Mungu atuepushe na watu wenye tabia za uovu na atujalie watu wenye tabia njema katika familia, katika jamii zetu. Kama kuna andaki chini ya nyumba, hivyo katika ndoto inamaanisha udanganyifu au kwamba mtu mdanganyifu atapata kuingia katika nyumba ile. Nyumba bila taa katika ndoto. Nyumba bila taa katika ndoto inawakilisha mwanamke mwenye tabia mbaya. Ukiota nyumba uko katika nyumba ambayo nyumba hiyo haina taa, fahamu kwamba inawakilisha mwanamke mwenye tabia mbaya. Hiyo ni alert unapewa, ni taarifa, ni onyo kwamba mwanamke mwenye tabia mbaya yupo katika njia yako, ama tayari upo naye, basi kuwa tayari kwa mtihani huo. Na kama mwanamke anaona nyumba hiyo katika ndoto yake, basi inawakilisha mwanaume mwenye tabia ya uovu. Na ikiwa ni mwanamke, basi ni alert anapewa, ni taarifa anapewa kwamba atapata mwanaume muovu ama ana mwanaume muovu bila kumfahamu kwa njia moja ama nyingine. Na uovu wa mwanaume pia ni msiba na ni mtihani mzito kwa mwanamke na mtihani pia kwa familia. Mwenyezi Mungu atuepushe na uovu na watu waovu. Kubomoa nyumba yake mtu katika ndoto inamaanisha kugombana, fighting. Ukiota unabomoa nyumba yako, basi hiyo maana yake ni kugombana ndani ya familia hiyo. Kama mtu anaona nyasi zinakuwa ndani ya nyumba yake katika ndoto, inamaanisha harusi. Basi ikiwa umeziota nyasi zimeota katika floor ya nyumba yako, hiyo moja kwa moja inamaanisha harusi. Hivyo basi hiyo ndiyo tafsiri ya ndoto ya nyumba. Ninashukuru kwa kuwa pamoja na kwa kutumia muda wako kunisikiliza. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.